Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wake wa kwanza. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wake wa kwanza.
Maombolezo 5 mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata, uweze kuona aibu yetu.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Urithi wetu umekuwa mali ya wageni.
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba na mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote.
Amen.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Esther sura ya 6 na mstari wake wa kwanza mpaka 7.
Esther
Sura ya kwanza.
sura ya kwanza,
Sura ya 6 na mstari wa kwanza mpaka 7.
sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 7. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nawe yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa wafalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliomwekewa tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasoma au kichwa chetu cha neno kinasema kukumbukwa na Mungu na kumkumbusha Mungu. Amen. Ni neno linataka kufanana lakini lina utofauti. Kwa sababu neno kukumbukwa ni neno ambalo hukufikiria, hukuwaza ya kuwa kuna jambo linaweza kufanyika, lakini ukaona tu linatokea. Mtu anakukumbuka, Mungu anakukumbuka. Hakuna tendo zuri kama hilo wakati ambapo hukutarajia, lakini unasikia kitu kinafanyika kwa sababu umekumbukwa. Alafu kuna neno ambalo kumkumbusha Mungu. Neno kumkumbusha ni neno ambalo lilolifanya ukatenda, alafu baada ya kufanya lile jambo unaanza kumkumbusha, nilifanya hivi na nilifanya hivi. Amen. Kwa hiyo kuna kukumbuka na kukumbushwa. Amen. Kuna kumkumbusha au kukumbukwa na Mungu na wewe kumkumbusha Mungu. Tunaona katika kitabu hichi cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo au neno maombolezo ni neno ambalo lina maana tofauti, ambalo ni maneno mengi lakini ni yanaenda kwa hali moja ambayo Ni maombolezo. Maombolezo inaweza kuwa ni uchungu, inaweza kuwa ni kilio, inaweza kuwa ni kukata tamaa, inaweza kuwa ni jambo ambalo ni la uchungu katika maisha. Kwa hiyo linaitwa maombolezo. Kwa hiyo kitabu cha Maombolezo kinazaminiwa ya kuwa kiliandikwa na Yeremia, lakini kitabu chenyewe hakihakikishi ya kuwa ni Yeremia aliandika. Lakini unapochunguza kitabu hichi cha Maombolezo utagundua mwandishi aliyeandika kitabu hichi ni mwandishi ambaye alibakia Yerusalemu. Ilikuwa ni kipindi ambacho Yerusalemu imeanguka, Babeli ikaanza kutawala Yerusalemu. Kwa hiyo wakachukuliwa watu wengine wakapelekwa mateka, wakaenda Babeli. Halafu kuna wale ambao walibakia Yerusalemu. Kwa hiyo ni wale mabaki ambao wanazaminiwa waliandika kitabu hichi cha Maombolezo. Kwa hiyo ilikuwa ni nyakati ambazo ni nyakati ngumu, ni nyakati ambazo uko kwa nchi yako lakini unakaa kama vile mtumwa. Uko kwa nchi yako lakini unatumikishwa hali ambayo hujielewi. Kwa hiyo tunaona mwandishi wa kitabu hichi anamwambia Mungu, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Anamkumbusha, anamwambia Bwana, kumbuka, tuko katika nchi yetu, lakini tunakunywa maji tunakunywa maji ambayo tunanunua. Tuko katika nchi yetu, tukienda kuokota kuni, ile kuni lazima tutalipa. Hatuna uhuru katika nchi yetu kwa sababu wanaotutawala ni wageni ambao wametoka nje na wametufanya kuwa watumwa. Ilikuwa ni wakati mgumu ambao Yerusalemu, kuta za Yerusalemu zimeanguka. Wote waliokuwa wanamtumikia Mungu, wengine wamechukuliwa na wengine wameuawa. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hichi anatuonesha ya kuwa ni wakati ambapo Mungu akumbuke hata dakika moja ambayo waliomtumikia, ili aweze tena kuinua mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa 587 ambayo Yerusalemu ilianguka chini, na ilikuwa ni wakati ambapo watu wengi hawako tena. Wale wa maana walichaguliwa wakapelekwa Babeli, wale walioonekana kama dhaifu wakauawa, wakaishia hivyo, lakini wengine wakabakia kama mabaki. Hata kama kukiwa vita, sio watu wote wanakufaga, kuna watu lazima watabaki. Kwa hiyo wale waliobaki ndio wanazaminiwa, ingawaje kitabu cha Maombolezo hakijasema mwandishi ambaye alikiandika, lakini inazaminiwa aliyebaki ndio aliandika kitabu hichi. Kwa hiyo tunasoma ya kuwa kulikuwa na shida. Maisha ya Ukristo au maisha ya kumtumikia Mungu ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo ni maisha, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo nadhani 24:13 pale inasema avumiliaye hadi mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Kwa nini mtu aambiwe avumilie? Bwana asifiwe. Hauwezi kuambiwa uvumilie mahali unacheka, lakini wakati unapolia, wakati uko kwenye matanga, wakati ambapo uko kwenye vita, utaambiwa vumilie. Na ndivyo hivyo Biblia inasema ya kuwa avumiliaye hadi mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tuko ndani ya wokovu. Hata kama tuko ndani ya wokovu, Biblia inatuambia tuvumilie mpaka mwisho ndio wokovu. Kwa hiyo unaweza kuanza leo na ukashindwa saa hizi, hautaingia katika ule ufalme. Lakini neno linaniambia ya kuwa avumiliaye hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya wokovu, maisha ya kumtumikia Mungu hayako maisha ya starehe. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, kwa Yesu kuna kuaga Vita. Lazima apigane vita ili uweze kuitwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kitabu hichi kinamkumbusha Mungu. Lakini tena tumesoma kitabu cha ESther. Kitabu hichi cha ESther, ukisoma kitabu hichi hautaona jina la Mungu popote pale kwenye hichi kitabu cha ESther. Lakini utaona matendo ya Mungu katika kitabu cha ESther. Ni wakati ambapo walichukuliwa huko mateka, walikuwa nchi ya watu. Biblia inasema ya kuwa huyu ESther alikuwa na mjomba wake, na huyu mjomba wake kazi yake ilikuwa kazi ya kawaida tu. Halafu Biblia inasema ya kuwa akaamua kumlea ESther. Hacha nikuambie, kuna watu ambao Mungu amewapatia roho nzuri ya kutenda mema, lakini watu ambao wanatenda mema ni watu ambao wanaumizwaga sana. Lakini mchana wa leo nataka kukuambia, hata kama umeumizwa kwa kutenda mema, Biblia inasema usiache kutenda mema, endelea kutenda mema. Kwa nini uendelee kutenda mema? Kwa sababu anayelipa ni Mungu. Ukitegemea mtu arudishe mema, utabakia njia panda. Mara nyingi wale watu ambao unasaidiaga njoo wanakupigaga sana. Bwana asifiwe. Wale ambao unaweza kutoa jasho, unawasaidia, unawaweka, ndio watu wanakupigaga. Bwana asifiwe. Utazani ya kuwa namsaidia huyu mtu, kesho yake atasimama niletee maji, kuliko kukuletea maji. Atakutukana, atakusema, atakueleleza fasi yote. Kwa hiyo unakutana watenda mema wengi wana vidonda. Lakini mchana wa leo nataka kukwambia, chochote unachotenda kimeandikwa. Hakuna jambo unalolifanya chini ya jua lisikose kuandikwa. Biblia inasema ya kuwa katika Biblia kuna vitabu vitatu mbinguni. Kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha hukumu na kuna kitabu cha ukumbusho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuangalia wewe kabla hajaangalia kitabu cha ukumbusho. Unapotenda mabaya yanaandikwa. Unaposengenya yanaandikwa. Unapozini inaandikwa. Na kuko kitabu ambacho kinaandikwa matendo mema. Wakati wowote unatenda mema inaandikwa. Mungu hasahau. Mimi na wewe tunaweza kusahau, lakini Mungu hasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kuwa Mordekai akamchukua mwipo wake akaanza kumlea, na alipomlea akamweka vizuri katika nyumba yake. Biblia inasema ya kuwa ikafika kipindi ambacho wakatafuta, mfalme anatafuta ni nani atakayeoa, kwa sababu kulikuwa na mwanamke ambaye aliolewa na huyu mfalme Asuero, lakini juu ya kiburi alimfukuza. Bwana asifiwe. Mwanamke uko hapa, kiburi ni kitu kibaya sana, kinaweza kukusababisha hata ukiwa mrembo wa aina gani, mwanaume asikupende kwa sababu ya kiburi. Wanamuita mwanamke, wanamwambia kuja onesha uzuri wako, lakini mwanamke anasema sitaki. Mumwambie huyo mwanaume sitaki. Alafu mwanaume mwenyewe ni mwanaume wa aina gani?
Alikuwa ni mwanaume ambaye ametawala nchi nyingi, lakini kwa sababu alijua huyu ni mume wangu, niko naye kwa kitanda saa yote namuona, saa yote namtaka, saa yote nafanya kitu chochote, akajisahau mbele ya watu. Siri ambayo nataka kukwambia mwanamke uko hapa, mwanaume hata ni mfupi apendake mdharau,
Ndio.
hata kama hana kitu apendake madharau.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Ukijaribu kudharau mwanaume, unamfanya mwanaume awe mbali na wewe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wameshindwa ndoa si kwa sababu ya kitu kingine. Unaweza kuwa mwanamke mzuri sana mpaka unaona mwanaume wako anafuata mwanamke sura mbaya sana, unajiuliza alifuata nini? Mbona ule ni mzuri? Kuko hapa kwa TikTok kuna mwanamke mmoja ambaye amefuatwa. Huyu mwanamke anatukananaka matusi sana. Ametoka kwa mwanaume, bwanake ametoka kwa mwanamke ambaye ni mrembo sana. Ona sura yenye anaenda kufuata sasa, ni sura moja mbaya sana. Lakini unajiuliza huyu baba kuacha mwanamke wa kiangara hivi na kwenda kufuata kasichana kanamke ka hivi. Ukimwangalia mwanamke amesamuka, anatoka unga, amefata nini?
Adabu.
Heshima.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Oza bien.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwanaume anataka umheshimie. Mwanaume hapana kumtombokea, kumpigia kelele, hawatakagi. Unaweza kusema oh, nilienda nikarudi. Funga mdomo. Ukifunga mdomo, watu wengi walienda kwa waganga wakawapatia maji wakazania kama ni uchawi, kumbe ni kufunga mdomo. Ukifunga mdomo, mwanaume anakuwa karibu na wewe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana. Avance.
Come on, come on. Yeah.
Anza pale bwana.
Yeah. Hapo sasa.
Mwanaume angalii ulisoma sana, unaongea Kiingereza sana au French sana, lakini mwanaume anaangalia unamchukulia aje.
Hapana. Come on.
Sasa huyu mwanamke anajiona mbele ya watu, mwanaume alipomuita akasema sitakuja. Wanaume wote wakasema huyu mwanamke hakustahili, tupa pembeni, tafuta mwingine. Bwana asifiwe. Tupa pembeni, tafuta mwingine.
Bata. Yeah.
Biblia inasema ya kuwa panda ikapigwa, watafute wanawake mabikira na wanawake wenye hiyo nchi, sio wageni, kwa sababu anayetafuta mwanamke ni mfalme, na huyo mfalme hastahili kuoa mgeni. Lakini Biblia inasema Mordekai aliposikia hiyo habari akaambia yule mjomba wake, akaambia yule msichana, akamwambia ESther, najua uko bikira na ninajua wewe ni mgeni, lakini tuna Mungu mtetezi, Mungu wa Israeli atatutetea.
Yeah.
Kwa hiyo usibaki nyumbani, utaenda kupita mbele ya watu wengine.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, unapombeba Mungu inavunjaga masharti yote.
Yeah.
Masharti inaweza kuwekwa, lakini unapoenda na Mungu yale masharti yanavunjika.
Yeah.
Biblia inasema ya kuwa ESther akachukuliwa pamoja na wasichana wengine. Alipofika pale baada ya mwaka, Biblia inasema ya kuwa ESther akapita, watu wakapita mbele ili kujionesha uzuri, ili kuonesha ya kuwa wao wameenea. Kwa hiyo walianza kupita wanawake wa ule mji au wa zile nchi, wakapita wakapita. Lakini ESther wakati wa saa zake kupita, ESther akasema, siendi kwa sababu ya sura nzuri, siendi kwa sababu mimi nafaa, lakini naenda kwa jina la Mungu wa Israeli. Biblia inasema ya kuwa alipoenda mbele, mfalme akamtazama akasema, pengine wasipite, huyu huyu amegusa moyo wangu.
Hey.
Hakujulikana ya kuwa ni mgeni, lakini kwa sababu alimbeba Mungu, sio vipodozi, Sio hizi makiki refu.
Hey. Hey. Uh-huh. Mm-hmm.
Hey.
Najua unaweza kuweka hizi mpaka zinafanana kama vile mwamvuli. Sio vipodozi vingi, sio ni lakini alitembea na Mungu.
Amen.
Esta akakubaliwa, Esta akakuwa malikia. Hapo sio mahali ninaenda, lakini ni habari ya kumkumbusha au kukumbukwa na Mungu. Biblia inasema ya kuwa Esta alipokuwa malikia, kuliko kubadilisha maisha ya mjomba wake, Esta anaingia ndani, anakuwa malikia, ana uwezo wa kila kitu, lakini anamwacha Mordekai kuwa zamu.
Hallelujah.
Unaweza kumsaidia mtu narudi ukazani atakuondoa kwenye shida, lakini akakuacha pale pale.
Pale pale.
Esta anapata heshima. Esta anakula vizuri, analala vizuri, lakini aliyemlea yuko mlangoni, naye haachi kuja kazini. Kila siku angekuja kazini, anasema ya kuwa najua hii kazi ni ya madharau, najua hii kazi kila naipita naona kama sifai, lakini najua kitu moja, ninamwamini Mungu, Mungu anayekumbuka katika hii kazi yangu atanikumbuka. Nimeweka mkazana wangu, nimeweka mwipwa wangu, nimemlea, alikuwa yatima, hana baba hana mama, nimemkulisha, nimemvalisha, na mie huyu huyu njo nimemwambia kwa mfalme kunatakikana mwanamke anapatikana kule kuliko kunitendea mema,
Hey.
ananiacha kuliko kunikumbuka, nitoke angalau kwenye baridi, lakini ananiacha kwenye mlango. Biblia inasema ya kuwa siku baada ya siku akiwa kwenye mlango, Naamani anakuja, anapita kwenye mlango, alafu anawaambia lazima munisujudu. Lakini Mordekai anamwangalia Naamani, anamwambia sikiliza, nakuheshimu, lakini sitakusujudia. Mimi mahali nimetoka, sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sitakupigia magoti wala kukuinamia, kwa sababu ninamuinamiaka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yule Naamani akamwangalia akasema, kwanza we ni zamu, haujulikani hata na mtu, na kwa familia yako hakuna hata nyumba 10 ambaye ametoka kwenu. Wewe haujui, manake nikikutendea jambo lolote hakuna atakayekutetea. Biblia inasema akaenda kwa mfalme akasema, kuna taifa moja ambalo lina kiburi sana, na hili taifa tunataka liondoke na lipotee. Sikiliza, Esta hakukumbuka mjomba wake, alimuacha kwenye mlango. Alafu mwenye kuoa yule Esta angemheshimu mjomba, kwa sababu mjomba ndio ana presente baba na mama, unaona. Lakini shida, yule mfalme alikuwa anapita kwenye ule ule mlango, anamwangalia Mordekai. Mordekai akitaka kuinua kichwa aseme angalau ataniona, lakini hakuwa anamuonaka. Kwa hiyo Naamani alipoenda akasema, nataka hao watu waangamie, waanzie na ule Mordekai akufe, watundikwe, wamalizwe. Sikia hii, mfalme walipoandika akaweka muhuri. Uko na mtoto wa huyu baba Mtoto wake uko naye, na we njoo mwanaume, hata ungekuwa na huruma kama huyu mtoto ambaye anasahau mjomba wake, angalau mimi kama mwanaume nikumbuke. Na mwanaume hakukumbuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakukumbuka. Kwa hiyo Mordekai hakupata neema kwa Esta, hakupata neema hata kwa mfalme. Lakini Biblia inasema ya kuwa siku moja wakawa mfalme akakosa usingizi. Sababu ya kukosa usingizi si kwa sababu alipenda, lakini Mungu akaamua kumkumbuka Mordekai. Mungu anapotaka kukumbuka atasababisha watu wakose usingizi. Waliokuchukia watakutafuta, wapende wasipende.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini huyu bwana anakosa usingizi? Biblia inasema akaingia behewani. Alipoingia behewani akaanza kusoma vilivyoandikwa, vilivyoandikwa. Mchana wa leo nataka kukuambia, unapokuja kufanya kazi ya Mungu kanisani, imeandikwa.
Amen.
Unapojitoa, imeandikwa. Unapotenda matendo mema, yameandikwa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ataangalia siku moja matendo yako na atakujibu kwa moto.
Yeah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaishi nyakati ambayo watu wamechoka kabisa.
Oh yes.
Watu hawajitolei tena kwa Mungu. Mtu akija kanisani anazania anamsaidia pasta.
Hey.
Mtu akija kanisani anazania kama ananifurahisha mimi. Lakini unapojitoa kwa Mungu, sio pasta, sio mtu, ni inaandikwa.
Mm-hmm.
Aliacha kazi yake masaa mangapi? 6, inaandikwa. Kuna siku taomba hizo saa, Mungu atazirudisha katika maisha yako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine tunakuja kanisani, waume zetu wanaturudisha nyuma, wanasema usiende kanisani. Ushaona saa ile unataka kwenda kwenye ibada, njoo mapenzi yanaanza. Tumekuwa na wewe masaa yote, siku zote tumekuwa na wewe, lakini sasa unashajitayarisha.
Hey.
Unavala mzuri.
Hey.
Nani aliyekuzaa we mwanamke? Unakuwa jiuliza, hizi sifa mbona hakuzinipatia jana, juzi, saa hii anaanza mwana. Acha nikwambie mke wangu, kuja kwanza, kuja, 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 kuja. Unakimbia na kupiga kisi. Unaambia naenda kanisani, nakwambia hapana, unaona? Aki ukiniacha utaniua, utaniua tu.
Hey.
Utaniua.
Hey.
Ila ni pepo. Acha wakati ambapo nataka kwenda kumwabudu Mungu, ndo mapenzi yanaanza. Lazima umwambie, sikiliza mume wangu, nakupenda na kuheshimu, lakini ninaye muheshimu zaidi ni Mungu wa mbinguni.
Amen.
Niache nikamwabudu kwanza Mungu, halafu nitakurudilia, kwa sababu mimi ni mali yako.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Hey, preach.
Mimi ni mali yako.
Amen.
Kama ni doli utanichezesha doli kwa jinsi yote, si unajua.
Hapo sasa.
Sasa mimi nitakaporudi, ukitaka kunichezesha dansi ya kwetu ndacheze, ukitaka niruke Kimasai nitaruka, chochote, lakini niache nende nikamwabudu Mungu.
Uh-huh. Hey. Hallelujah.
Sasa Mungu anakutazama wakati wanakupapasa papasa, unasema hapana, acha niende nikamwabudu Mungu. Mungu atakosaje kulinda ndoa yako? Mungu atakosaje kukutetea wakati umemweka wa kwanza? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chochote unachokifanya juu ya Mungu, vitu vyote unavifanya nje ya Mungu havitakumbukwa.
Mm.
Lakini kile unafanya kwa sababu ya Mungu, unaamka saa 12, unakuja hapa unakoropa, unafagia, unafanya nini? Imeandikwa.
Yeah. Yeah.
Imeandikwa.
Yeah.
Unakuja hapa unachota maji, unakamata maji unachota, unaleta hapa, imeandikwa.
Andikwa.
Siku ya ziki yako Mungu atasababisha kuleta kitabu cha kumbukumbu na kuangalia alifanya nini huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama haijafika saa hizi, haijafika kwenye peji yako, lakini atakapofika kwenye peji yako atasoma na atajibu sawasawa na kile ulichokifanya.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakata tamaa, wanasema nimemtumikia Mungu, nimefanya hivi, mimi ndo sinaga kazi, mimi kama vile wameniroga. Hawajafika kwa peji yako. Sasa watafika kwa peji yako, watakusoma. Nasema huyu alikuwa mwaminifu, huyu alikuwa anafanya hivi, huyu alikuwa anafanya hivi, afanyiwe nini sasa?
Hey, hey.
Biblia inasema ya kuwa mfalme anakaa anaangalia kitabu. Alipokuwa anaangalia kitabu, anasoma, anasoma, anakutana kwenye peji ambayo inasema Naaman alimtendea mfalme. Alimtendea nini? Walikuwa watumishi wote wako mlangoni. Sikiliza hii. Wote walikuwa nakaa mlangoni. Wakamwendea Mordekai wakamwambia, hao watu wako na faida gani kwa maisha yako? Mmoja ni mtoto wa dada yako, yuko kule anakula na kushiba na anakupitaga hapa. Shemeji yako njo shetani alishaweka mpaka na muhuri wa nyinyi, siku mtakufa mtauawa. Ile kitu tunataka tufanye, tumuue mfalme, tumwangamize. Lakini Mordekai hakushirikiana na wabaya, akasema sitamgusa yule ambaye Mungu amemweka, ingawaje ananitendea yale ametenda, lakini mimi sitarudisha mabaya. Hakunyamaza. Kuna watu wengine sawa wanakupangia kufa au wanakupangia mabaya, unanyamaza tu, unasema sitaongea, mimi sitaki kuchonganisha. Sawa, unamwona mtu ashaingia kwenye shimo, nilikuwa najua, ulikuwa najua nini, mbona hukusemaka? Mbona hukunisaidiaga nitoke kwenye shimo? Sasa Mordekai akasema sitaungana nao. Biblia inasema tusikae kwa watu wenye mashauri mbaya. Kwa hiyo ninajitoa kwanza kwa watu wenye shauri mbaya. Ogopa mtu ambaye anakaa na wewe, kazi yake anaongea watu, anaongea watu, ujue na wewe atakapomaliza atakuongea. Mordekai alisikia akasema siko na nyinyi, akaenda akasema. Aliposema wakawaua hawa watu, mfalme akapona, lakini hawakumtendea wema. Amefanya jambo zuri, lakini hakukumbukwa. Lakini alipofika kwenye peji, Mungu akamkosesha usingizi. Akaangalia Mordekai alifanya hivi, Mordekai alifanya hivi, Mordekai alifanya hivi. Mfalme akasema sasa huyu mtu afanyiwe nini? Naamani akipita kwenye mlango anamwangalia Mordekai anasema siku na tarehe imewekwa mtakufa. Lakini Mordekai anapomwangalia anasema namjua Mungu wangu ni Mungu asiyetuacha. Neno lake linasema wanaomtumainia yeye hawataaibika. Kwa hiyo alipokuwa anakaa alijua sitaaibika, nina Mungu mkamilifu. Biblia inasema ya kuwa wanahesabia tarehe na siku ya kujua ya kuwa watakufa tarehe fulani na siku saa fulani. Lakini Mordekai hakuacha kazi. Mordekai aliendelea kufanya kazi. Anakaa pale anasema mpaka mwisho saa mtaniua, lakini sitaacha kazi. Akabaki kwenye mlango. Kazi unayo inawezekana ni ya aibu, lakini Mungu amekuweka pale ili uwe ushuhuda. Wakati utakapotoka pale wajue kuna Mungu wa Israeli. Kwa hiyo usikatae kazi. Bwana asifiwe. Usikatae kazi. Hata kama wanakuambia sasa utakuwa unabeba mauchafu za watu, beba. Ili mradi tunapata pesa kuweka chakula kwa kinywa. Wewe fanya, usiibe. Fanya hiyo kazi. Mordekai alifanya ile kazi. Biblia inasema kuwa akamuita Naamani. Naamani akakuja akamwambia, ni nani Kama una mfalme anapenda mtu, anaweza kufanyiwa nini? Na Hamani alianza kuongea juu alijijua ni mie. Kuna watu wanajipendekezaga sana, na wale watu ambao wanajipendekezaga wanazaniaga ndo watatoka wa kwanza, kumbe ndo wanatokaga wa mwisho. Usijipendekeze, mtafute Mungu aku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mordekai na Hamani akasema lazima huyu mtu afanyiwe hivi, apande kwenye farasi, avalishwe nguo za kifalme na azunguke mji wote mzima. Watu watakapomuona waseme amependwa na mfalme. Mfalme akamwambia, sikiliza, gisi unasema isipunguke neno lolote, nenda kamfanyie Mordekai. Bwana asifiwe. Mordekai amekaa muda mrefu, lakini mwaminifu kwenye mlango. Lakini Mungu akakumbuka, akaangalia kitabu cha kumbukumbu, akamkumbuka Mordekai. Kwa hiyo Mordekai anashangaa, wanakuja kumchukua, wanamwambia vua zile nguo uko nazo, vaa nguo za kifalme. Anasema, he, nilikuwa najua naenda kaburini, kumbe ndo navaa nguo za kifalme. Pale mwanadamu umefika mwisho, ndipo Mungu anaanza. Pale ambapo umechoka, pale ambapo unasema sasa mimi nimeisha, ndio Mungu anatokeaga. Mordekai alikuwa anajua nabakia siku 2, siku 3. Anamwambia ESther yuko mle ndani, anamwambia ESther, usizanie na wewe utapona mle ndani mwenyewe uko nakula starehe. Kama watangamiza Wayahudi na wewe ni Myahudi, uko mle ndani. ESther ndio anasema, na ni kweli. Acha basi tufunge na tuombe. Lakini Mungu akamtetea Mordekai. Mordekai hakutetewa na ESther, hakutetewa na mfalme, lakini ni Mungu alimkumbuka Mordekai. Ni Mungu alimkosesha usingizi Mordekai, alimkosesha mfalme usingizi, akakumbuka. Kwa hiyo mchana wa leo nataka kukuambia, usimwache Mungu kwa sababu bado hujafikiwa. Kuna kitabu cha kumbukumbu. Tumikia Mungu, usichoke. Kama unatoaga sadaka, toa kama vile hautatoa. Kama unakujaga kufanya kazi ya Mungu, hapana kuja kanisani unakaa kwa kiti unafanya hivi. Nashangaga na watu wanafanyaga hivi. Alafu anafanya, hii kiti ni chafu. Unaweka nani akuja kukutumikia? Chukua kitambaa, anza kupangusa. Kama unajitoaga kuja mapema, unaacha usingizi unakuja hapa, endelea. Kuna mtu ambaye anaweza kuja kanisani, kuna kwa watu unakuwa na masantima na ile hisia. Kuna hisia za kuja kanisani na kuna hisia inakufika mahali na viacha. Usiache kazi ya Mungu.